Bongo Trendy TV.
Yes, of course, I hope uko poa. Kuna Pancho ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya poa muda wote. Mimi deserve kukuamkia. Shikamoo.
Marhaba, ile mwaka mpya.
Salama. Mwaka mpya unaonaje kwanza? Watu wanalalamika inaitwa Januari, sio Januari tena.
Ah, ni mazoea bwana. Maisha ndio yale yale. Tushazoea ndio yale yale. Hamna kitu kipya.
Okay, sawa. Sawa. Hivi una experience ya kuimba mziki na nafahamu mziki unaojua kiasi kwamba hata ukilala kia mwisho unajua ala ya kwanza inasimama wapi na ya pili inasimama wapi. Hebu tuambie, unafikiri ni msanii gani amefanya wonders mwaka jana?
Wonders. What do you mean?
Msanii gani ambaye alikuwa bora kwa mwaka jana katika wasanii ambao wanaimba mziki kwa ujumla?
Ah, kusema kweli mimi nampendaga Mboso. Mimi Mboso nyimbo zake naona ni ndio nyimbo za Swahili za ukweli. Unajua Mboso hapa mnamdharau, lakini ukienda kwa Mombasa ana mpinzani eh? Anaimba Swahili music, original Swahili music.
Hebu nitajie list ambao umesema ni wasanii ambao wanaimba vizuri live.
JD, Bananazoro, Barnaba, TID, Harmonize, nani mwingine? Alikiba, Ommy Dimpoz wanaimba live wale kabisa. Wengine hawawezi kuimba live.
Ulibahatika labda kusikiza labda listening yoyote ya show ya Diamond, maana kuna mashabiki hapo wanasema why Diamond hujamweka?
Anaimba live lini? Anaimba live lini?
Diamond anaimbaga live bwana.
Lini? Nipe show moja ya Diamond unaona live. Mi JD nimeenda kuona show ya JD miaka na miaka, Professor J anaimba live, namuona kabisa, napigiwa anaimba live Professor J namuona. Nani huyu Ben Pol pia anaimba live. Diamond nampenda, lakini ameimba live lini? Niambie wewe.
Show anaimba live tunaziona.
Ipi?
Ya Kahama ile.
Wapi?
One mic, one stage.
Do you know the meaning of live show?
Live si vyombo tupu vile.
Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana, lakini kuna masuala ya live show. Banana Zorro, Barnaba, JD, Ben Pol, Professor J, huyu mwendawazimu mwenzangu huyu Akilala, huyu mdogo wangu na Chidi Benz, TID, Topinda, Omari Nyembo. Omari Nyembo unamjua? Wale wanaimba live. Alikiba kimwekea gita hivi ngle, anatia hapa. Anaimba na wewe. Barnaba anapiga kabisa gita mwenyewe. Live music.
Hivi tabia gani ambayo haupendi wasanii wa kibongobongo wanayo? Yaani unatamani kabisa wasanii waondoke nayo tabia.
Kuiga. Kuiga. Nigeria ilivyokuwa juu, kila mtu tin tin tin. Tin tin tin, I want to follow you. Sasa hivi ni amapiano. Wow. Lini sisi wataiga vya kwetu? Waache kuiga, tu impose. Wakongo wameimpose muziki wao miaka na miaka, mpaka leo Kongo ipo, mpaka leo Koffi mnamuita hapa. Kwa nini isiwe kwamba Mkongo anakaa na mtu Diamond kwa music ya Tanzania? Ndio maana nasema nampenda sana Mboso. Mboso anaimba really Swahili music. Melody ya Kiswahili ambao matamshi unasikia, melody unasikia. Waache masuala kuigaiga. Alafu waandike text, watu mpunguze matusi. Wana matusi mno. Kweli matusi kinama sio na gonga nafanya matusi.
Okay. Hivi ni kweli tamthilia nowadays zinalipa sana?
Kulipa sana ni kuongea uongo. Ina maana inatusaidia kwamba maisha yanaenda. Shule unaweza kulipa shule, kanunua umeme, kuweka mafuta kwenye gari, watoto kala, mlipa kodi. Yes, inatusaidia. Sio kulipa sana.
Sawa. Soko la tamthilia limerudi, limetoa ajira kwa vijana wengi sana. Tuzungumzie miaka mitatu kama minne hapa, kama tasnia ya uigizaji ilikuwa imepoa sana. Ni baada ya haya ma TV na ma digital platform makubwa makubwa kurejesha tena tamthilia. Mnafikiri hiki kipindi cha katikati ambacho waigizaji mlikuwa mmekaa kimya, shida ilikuwa hapo ni nini? Ni kwamba wawekezaji ama kuna shida yote ambayo ilikuwa inasababisha mkae kimya?
Hatukukaa kimya, ni platform ilibadilika. Unajua zamani ilikuwa CD eh? CD ilivyopotea ibidi ajitokeze mkombozi wa kutuonyesha njia gani Kuonyesha kazi zetu. Ilikuwa haijapoa, ni platform tu ndio ilibadilika. Sasa hivi imerudi, tupo.
Sawa. Platform imerudi mpo, lakini hatuoni zile movie kama zamani wakati ule 2006 2007 soko la movie lilikuwa liko juu kiasi kwamba mpaka Bongo Flava ilikuwa haina thamani kubwa sana, japokuwa ilikuwa inasikilizwa. Kwa hivi sasa muziki umekuwa uko juu. Mnafikiri mmekwama wapi kurejesha ile thamani ambayo mlikuwa nao miaka hiyo ya nyuma kidogo?
Thamani ipi?
Yaani kwamba movie zilikuwa zinafuatiliwa sana kuliko kipindi hicho.
Unajua wewe unaongelea umaarufu bila kipato. Unajua sasa hivi kwa mfano Azam TV mikataba inakuja mezani, mimi na sign, napewa changu na shoot. Lakini zamani tulikuwa watu wengi maarufu lakini ana mia. Sasa hivi una shoot episode moja, unajua ile yangu imeipa hii hapa kidogo inanitosha kwa mambo yangu. Tuko bado tuko tena sasa hivi tumerudi vizuri sana kupitia Azam TV. Sababu unaangalia Zimbabwe, imeingia leo Zimbabwe, South Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Sudan, si Uganda, nchi 8.
Sasa hivi kipato na umaarufu vinaenda sawa.
Yes, alhamdulillah.
Sawa. Unafikiri kuna somo gani ambalo mlilipata nyuma kwenye yale maisha ambayo mlikuwa na majina makubwa lakini kipato hamna, na sasa hivi kuna somo lolote ambalo mmejifunza hapa katika hii period?
Lipo sababu kuna mtu amejitokeza kutushika mkono, kutuonyesha thamani yetu ambayo ni Azam TV. Tunamshukuru sana, ni mkombozi, yani mnyonge mnyonge na kile mpeni, ni mkombozi kuliko maelezo. Hata kama sio milioni hiyo kidogo yangu ambayo tunaelewana naye ananipa, inatosha. Kwa sababu zamani ilikuwa naweza kama mtu bwana utanipa milioni, mna shoot baadaye, oh, unaona nina si unajua chukua ile 500,000 ingine atakupigia apigi. Sasa hivi Azam TV anafuatilia mpaka mkataba ambao producer anaingia na msanii. Maana ukimlipa msanii ana sign zile copy zinaenda Azam TV. Azam anajua kabisa huyu msanii kapewa chake. Sio, unaelewa? Tumshukuru.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa waigizaji ambao walipata bahati ya kuigiza na marehemu Steven Kanumba, na movie yako ilikuwa imependwa zaidi, ilikuwa inafundisha kwamba wanawake wasio ni watu wa kuhangaika hangaika sana na wasijirahisishe pia kwa washikaji za wanaume zao. Lakini kuna comments zile bado zinaendelea toka marehemu Steven Kanumba fariki na game ya Bongo Movie imekufa kabisa. Hizi comment na hizi akili za watu ambao wanafikiria hivyo, kitu gani ambacho unaweza ukawa clear the air kwamba na kuaminisha kwamba sawa ameenda Kanumba alitengeneza nafasi yake, lakini bado filamu ziko pale pale?
Ni uongo. Kama mfano mimi kwenye tamthilia Pazia nipo, Beki Tatu nipo, mwanamuziki nipo, na tayari tuko location tunashoot tamthilia nyingine nipo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Azam TV picha sinema zetu kashaweka mambo yote shega.
Kanumba aliondoka na nafasi yake imeondoka, filamu ziko pale pale.
Tutamkumbuka kazi zake nzuri kubwa alizofanya. Sababu mimi msanii wa Kanumba alileta mbele ya watu, mimi na Jennifer inapatikana ni Kanumba. Tunaendelea kuenzi tufanya Kanumba kwa kuperform vizuri. Sababu tukiperform chini ya piki tunamdharau Kanumba. Tutaendelea kuweka piki juu ili tuende tumwenzi. Bado tupo na tunakuja vizuri. Hii mwanamuziki kitoka, wanamuziki wasanii wengi watarudi tena location kutengeneza vitu vya maana. Maana
Zako ambao nakukubali kwa kila kukicha.
tupende vya kwetu, uwezo tunao. Zamani ilikuwa Nigeria, sasa hivi hata Nigeria wenyewe wanasubiri sisi. Sasa hivi sisi tunagonga mwingi.
Fanya lana.
Yaani Zambi tena Zambi nyingi sana kwa performance. Mtu support tu mtafurahi.
Bila shukuru kwa muda.
Pamoja.
Bongo Trendy TV.